Nataka kwanza namuona Apostle Mukasa yuko hapa, Chief Apostle. Unaonaje utusalimie kidogo dakika moja? Panda kwenye ngazi utusalimie dakika chache. Tusalimie kidogo baada ya miaka mingi kupita.
Shalom, shalom. Mheshimiwa Nabii Mkuu, nashindwa pa kuanzia,
Yes.
lakini nikushukuru kunipa nafasi hii na nimshukuru Mungu pia kunipa nafasi hii.
Umeongea vizuri sana. Yaani hivyo ndivyo inavyotakiwa muongee. Mmemsikia alivyoongea? Anamshukuru yule aliyopewa dhamana na Mungu madhabahu, alafu anamshukuru Mungu kwa kumpa yeye nafasi ya kuja hapa. Sasa umeongea vizuri, huwezi kujua nini umeongea vizuri, ila wafundishe.
Iko hivi, Mungu anapomtuma mtumishi wake anataka umuone mtumishi wake ndipo umuone yeye. Kwa maana kama angetaka umuone yeye moja kwa moja, angejifunua kwako tu moja kwa moja, lakini ameweka mtumishi wake ili wewe umuone mtumishi wake, umuone yeye kupitia mtumishi wake.
Njia rahisi.
Na neno la Mungu linasema Bwana alipomtuma Musa, wote waliopita chini ya fimbo walibatizwa wawe wa Musa. Alafu Musa wa Mungu.
Yes.
Kwa hiyo lazima uelewe hapa ulipo uko chini ya mkono wa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Alafu yeye yuko chini ya mkono wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anamuona yeye, alafu yeye anakuona wewe.
Yes, hallelujah.
Kwa hiyo ni lazima hilo lijulikane. Mungu kama Mungu hawezi kujua kila mmoja hapa, lakini akimjua mtumishi wake, wewe uliye chini ya mtumishi wake utajulikana kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ni ufinyu wa ufahamu kufikiri kwamba watu wanamwabudu Mheshimiwa Dr. GeorDavie na hawamwabudu Mungu, lakini ukweli ni huo, kwa sababu hata Yesu alipowatuma watumishi wake wanafunzi hakuwaambia nendeni mimi nitafufua wafu. Aliwaambia pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Kwa sababu hiyo Mungu anapomwamini mtumishi wake akampa mamlaka, hampi nusu, anampa full. Kwa hiyo madhabahu hii ina mamlaka ya mbingu full.
Haya. Asante sana Chief Apostle. Jamani tumefurahi eh?